Watu wangu wa nguvu, karibuni kwa Daktari Maajabu. Nimeagizwa, nimetoka moja kwa moja kutoka milima mitatu ya Kongo. Naweza kurudisha mapenzi, kufungua bahati, hata kuongeza followers TikTok. Naitwa Daktari Maajabu wa Kongo. Nina nguvu za kimwili na za kiroho. Nimezaliwa kwenye milima ya Zambezi, na uwezo wangu ni wa ajabu. Kwa nguvu za nyota tatu za Kongo naweza kuponya mapenzi yaliyovunjika ndani ya dakika 60. Yaani kwa mtu anayetangatanga akiwa anatafuta masuala ya pesa, mimi naweza kumsaidia.
Yaani tunakusikiliza wewe baba. Na ndio maana tukaja hapa kwako mganga, mganga wa nguvu, mwenye uwezo wake mjini. Yaani nimetangatanga sehemu nyingi sana, lakini kwako nimeona nitapata nafuu. Naomba utusaidie mganga katika hilo.
Najua umevunjika moyo, usikate tamaa mama yangu. Iko dawa ya kurejesha furaha yako. Hii sio dawa ya kawaida, ni nguvu za kale na hekima ya mapenzi. La pamoja na utajiri. Tuna nguvu za maajabu ya kweli kutoka kwa Mungu wa mvua na Kongo. Naombeni munifuatishe navyosema.
Aishe, shawa mganga, shi tupo tayari kukusikiliza.
Bakari nondoka ubwegele mbwi. Bakari nondoka ubwegele mbwa. Jamani, Bakari nondo togwa sio togwa.
Sio togwa.
Sio togwa.
Jamani, Bakari nondo togwa sio togwa.
Sio togwa.
Sio togwa.
Huyu ni togwa, tena togwa mdeko togwa. Bakari nondo kajamba mbwi. Bakari nondo kajamba mbwa. Bakari nondo kajamba mbwi. Bakari nondo kajamba mbwa. Prrrr, mpaka Maka. Haika haika mavya bundi kushoto chache kulia moto. Aise, hamjafanya maamuzi mabaya kuja hapa. Karibuni niwasikilize shida zenu. Mmefanya maamuzi mazuri kabisa kuja kwa mganga kama mimi. Ndio mganga mbobezi. Mganga kutoka Kongo. Hamjafanya maamuzi mabaya. Karibuni niwasikilize.
Mganga, mume wangu aliniacha miaka 2 iliyopita. Natamani arudi hata kama ni kwa ndoto. Maana nina upwipwi hadi kwenye masikio umenijaa. Na sijui kunitoa ni nani. Kama yupo na mshangazi huko anayemlambisha mbunyeto, naomba umsaulishe nikumbuke mimi. Nimeimisi mbungo jamani kuilamba. Upwipwi huu utakuja kuniua jamani. Yaani mpaka sasa ni miaka 2 jamani. Nahisi upwipwi ule unijaa mwilini. Nahisi naweza nikawa na kutu kabisa. Sio kwa upwipwi huu. Na kama yupo na mshangazi huko, naomba ufanye chochote amwachie aje kwangu mme wangu jamani. Upwipwi utaniua huu jamani. Nimeimisi mbungo jamani, nimeimisi mbungo mganga.
Vipi hapo dogo na wewe mwenye ndevu kama roundabout ya Chalinze? Mtu akikuangalia na kuona kabisa mtanashati. Mtu smart kabisa, kumbe maisha yashakupiga. Upo hoye hai, hujiwezi kwa lolote. Yaani umekuja hapa shida yako nini mjomba na kusumbua? Niambie, nipo hapa nakusikiliza. Yaani kuja hapa mjakosea hata kidogo kwa mganga mbobezi. Mimi ndo mganga niloshindikana kabisa. Mganga kutokea Kongo. Dogo ongea nikusikilize, nipo.
Aishe mganga, mimi nataka kuwa milionea. Sitaki kusubiri miaka mingi. Nipe dawa ya pesa fasta fasta niwe bilionea mtaani. Nishachoka kudharaulika kila siku na kuonekana hoe hae mtu nishajiweza kabisa. Nataka nikipita sasa hivi waniheshimu. Yaani wasinione mimi ni bongorala nishajiweza kabisa. Jalau nishajichoka mimi. Nataka hata mtu akiniomba masuala ya pesa nimpe. Nisianze kutangatanga kuongopa kama mzee Abnuwashi. Hebu nifanyie maajabu hapa. Nataka niwe Bill Gates mimi. Mtaa mzima waniheshimu.
Kwa jina la pango pango la mapenzi, makobasa wa utajiri na lakalaka wa followers. Nitarudisha mapenzi yako kabla ya jioni. Nawe kijana unayetaka utajiri utapiga pesa hadi pesa ichoke. Yaani hapa ndo mmefika. Kuhusu matatizo yenu yashatatuliwa. Nitaongea na mizimu ndani ya dakika 3 tu mtapata mwafaka. Na hakika dogo utakuwa tajiri kupitiliza. Yaani hadi mimi utanizidi. Na wewe bi mkubwa usijali. Kuhusu hiyo kuilamba upwipwi hiyo mbwinyetu yako hiyo utaipata. Mmeo lazima atarudi. Na nahisi ameshikiliwa mjini huko na mwanamke mwingine. Kwa hiyo usijali, uhakika tu atarudi hapo. Usiwe na wasiwasi. Upwipwi huo utatoka wote wa masikioni.
Jamani, sijui kweli nitamuona mme wangu, maana sio kwa upwipwi huu.
Karibu mama wa huzuni. Roho ya mapenzi zimenituma kukusaidia. Mimi ndio mganga mbobezi. Lazima nitakusaidia kwenye hilo. Mapenzi yako yatarudi kama zamani.
Asante mganga. Yaani kiukweli natamani mme wangu achane na huyo mwanamke wa huko mjini. Na kunirudia mimi mkewe. Yaani kiukweli nimeimisi mbungo jamani. Nimeimisi kuilamba mbungo.
Mapenzi ya kuku na tai, mapenzi ya chura na mamba, mapenzi ya nyoka na nyasi. We na mmeo mtafunga ndoa tena kwa ndoto. Na utailamba mbunyeto mwanzo mwisho.
Utatoa 150,000 pale kwa Bakari Nondo Kibwegile na atakupatia maji ya upendo. Hakikisha maji hayo unamwagia mlangoni kwako, atarudi kwako kama vile simba baada ya kupigwa. Inabidi uwe makini sana, mwagia mlangoni kwako bi mkubwa. Kuilamba mbunye tu utailamba mwanzo mwisho, ni mpaka uwe upwipwi masikioni utakutoka. Umenielewa? We Bakari Kiboga.
Abe.
Oya Bakari Kiboga, utachukua 200,000 kwa yule dogo.
Yani aishe, mimi nimekuja kwako na shida na pesa. Alafu nawe kilaishi laishi tu nataka nikupe 200,000. Acha tamaa anko. Mimi naitoa wapi hiyo? Kama hiyo 200,000 nakupa na vinyanya mshenji shawa, njoo uchukue. Ila sio kilaishi laishi. Mimi niingie mifukoni nijame ndina kilaishi laishi tu nikupe 200,000. Mimi mwenyewe nimekuja hapa nataka masuala ya pesa. Alafu wewe kilaishi laishi tu legeshe domo hilo kama hadijakopa. Alafu mimi nikutolee 200,000. Mjomba, kama hakuna issue hiyo ya kusema mimi nitajirike kilaishi, sema mimi ni shepe. Hakuna mambo ya kugawa pa 200,000. Wewe angalia unanisaidiaje basi, mimi 200,000 shina.
Yani hapo dogo una bei gani? Hebu sema haraka. Mizimu imekupa ofa, ukichelewa tu itakubadilishia ofa. Ongea haraka haraka, ofa haiji mara mbili dogo.
Sasa hapo sawa, kama umenipa uwanja mwenyewe wa kujinyonga hapo sawa. Mimi hapa pesa nilionayo hapa ni 50,000, lakini hata kukupa hii 50,000 yenyewe bado naiona kubwa. Sema Waswahili wana kauli wao moja, wanasema tia pesa upate pesa. Sasa mimi nakupa hii hapa 50,000 yangu. Najua mjomba nimeipata kwa shida, nimekupa kama kukuamini mganga, ila angalia usije ukanijambisha. Nakupa hii 50,000, nategemea nitakuwa bilionea tajiri kupitiliza. Sasa ole wako nifanye niwe kinyeshi kupitiliza, maana mimi nimedada kuzidi wewe. Sasa ningeende kwenye harakati nione sijatoboa kimaisha, mjomba, nitakurudia.
Waswahili wanasema cha mwelevu huliwa na mjinga, mjinga hula cha mwelevu. Mwelevu yupi huyo anayeliwa na mjinga? Au mjinga ndiye anamla mwelevu? Kwa nini mwelevu asiliwe na wajinga? Na kwani mjinga mwenyewe anasemaje?
Mganga, unasemaje wewe?
Hapana, mbona sijasema kitu. Nondo, utachukua hapo hiyo hela. Sema mkiwa mnaondoka hapa msigeuke nyuma hata mara moja, mpaka muhakikishe mnafika kwenu. Naona tumeelewana katika hilo.
Yaani kuhusu hilo swala imeisha kabisa. Na kwa jinsi ninavyopendelea maokoto, sitogeuka nyuma hata mara moja. Nitaangalia mbele mwisho mwisho. Kwa nini niangalie nyuma? Nipoteshe maokoto? Sitoangalia hata mara moja. Sema hakikisha mazingira yawe ya kweli. Hilo swala unalotaka la kuto kuangalia nyuma, mimi nitalifanya mganga.
God have mercy upon us.